Hujui. Biblia imesema kwamba hujui ipasavyo. Maanake hapo ukiangalia kwenye maana ya hilo andiko kwamba tunapojiona sisi tunajua, si kwamba hatujui, tunajua, lakini Biblia inasema kwamba hatujui ipasavyo. Kwa kuna hatua ambayo inatakiwa wewe ujue ipasavyo. Sasa maanake kuna viwango inabidi uvifikie, ila hujavifikia. Lakini kujua unajua, lakini hujavifikia viwango. Ndio maana kwamba tunapojifanya tunajua neno, lakini kumbe hatujui ipasavyo, ila kujua tunajua. Ndio maana nitoe tu mfano labda hapa ndugu yetu Mika ni fundi wa kushona, lakini kuna mitindo fulani hajaijua, lakini ipo watu wengine wanaifanya, lakini yeye hajaijua. Unaweza kumpeleka nishonee mtindo huu, akasema pengine sifahamu, ama nishonee koti labda la suti, sijui. Lakini kuna watu wengine wanafanyaje? Wanashona. Kwa nini? Kwa sababu wale wamefikia kwenye viwango hivyo. Maana ili na yeye afikie kwenye viwango hivyo ni lazima arudi kujifundisha ndio avifikie viwango hivyo. Lakini kushona anajua. Sasa Biblia inasema kwamba tunaposema tunajua, hatujui ipasavyo. Na ndio maana watu wanajifundisha kila leo, kila leo. Unaweza kukuta labda watu wanaotengeneza video, anatengeneza video vizuri, lakini anarudi tena chuoni kusoma ili aongeze maarifa. Sasa manake sisi kama Wakristo, ili tufanikiwe ni lazima tukubali kufundishwa, tukubali kujifunza. Waliofanikiwa ni waliokubali kujifunza. Hakuna mtu amezaliwa tu akakaa nyumbani, mimi sitaki kujifunza kitu chochote, sitaki hiki, sitaki hiki. Ndio maana unaona watu wanaendesha magari ya serikali, wale walifundishwa. Akikupigia hesabu ya miaka ambayo amekaa anafundishwa ni miaka mingi mno. Akikupigia gharama ya aliyosomea tangu aanze kufanya kazi, mshahara haujafikia gharama aliyosomea. Kuna ndio maana unaweza ukamwona tu mtu anaishi kwenye nyumba ya serikali, anaendesha gari la serikali, ukasema watu wengine Mungu amewabariki. Hapana, si kwamba watu wengine Mungu amewabariki. Huyo hajazaliwa tu akakaa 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 akaja akapewa nyumba hii kaa na serikali, akapewa gari na serikali. Hapana, amechukua muda mwingi kwenye masomo, kwenye kujifunza, maanake ana ufahamu. Ndio maana wewe hujapewa hiyo nyumba ya serikali, ndio maana wewe hujapewa gari la serikali. Lakini kama na wewe ukiwa msomi, ukisoma, ukifikia viwango vikubwa, hizo hatua utazifikia.